Mzee rafiki yetu, baba yetu Raila Amolo Odinga, nilimuona pale KICC akiweka sahihi wakiwa pamoja na Ruto ya kusema ya kwamba ODM pia imeingia katika serikali ya KK. Walipokuwa pale walisahau ya kwamba jambo tu kupitia Jubilee, Mzee Raila Amolo Odinga alikuwa amepatiwa 1.3 million votes kupitia Jubilee. Ruto kutoka kwa mlima alikuwa amepata 3.7 million votes. Fanya hesabu, 1.3 plus 3.7 ngapi? 5 million votes. Hizo wamejitoa, wamezitoa wakasema hawataki 5 million votes na zimeingia kwa Matiang'i. Vile nataka kuambia mimi nikiwa hapa, kwa sababu kule kwa mlima wao wameamua ya kwamba their presidential candidate kupitia Jubilee ni Fred Matiang'i. Na je, hapa Mombasa mko aje? Na wangapi? Tuone tu kwa mkono kama kunao. Na we are saying let people register na waende watengeneze vyama vyao. Lakini sisi tuko katika Jubilee. Na wale ambao nimeona wameinua mikono wangetaka kuwania viti tofauti, kama vile tumesema we will have free and fair nominations. Wale ambao watakuwa nominated katika county assembly itategemea bidii yako katika county. Kwa hivyo hakuna tena kupata watu wamekuwa nominated kutoka county zingine wamekuwa nominated Mombasa kupitia chama ya Jubilee. Wale wa Mombasa ndio watakuwa nominated, sio watu kutoka sehemu nyingine, ili kila mtu aweze kuonekana bidii yake amefanya, na tuweze kuhakikisha kwamba tumewatambua wale wamechangia pakubwa katika kuendeleza mambo ya chama cha Jubilee. Tumekuwa katika mivurutano kwa chama, mivutano ambayo haikuwa na maana, kwa sababu wale ambao walituletea shida katika chama cha Jubilee ilikuwa wale ambao walikuwa wametunikiwa nafasi, hata sio za kupigania kiti kama vile ndugu walifanya, nominated. Kiongozi kama Kanini Kega was nominated na Uhuru. Sabina Chege was nominated by Uhuru na karamu yangu. Na wao ndio wameenda kotini, wametuletea shida miaka miwili, pesa chungu nzima zimetumika pale kotini. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu leo hapa tuko na chama chetu cha Jubilee. Na nataka kuwaomba pia, kwa sababu sitaki nisahau wale ambao the interim, because wale ambao wamechaguliwa katika Jubilee kupitia the organs ya chama ni yu Mheshimiwa Yasir Nur, Deputy SG, National Deputy SG. Yule mwingine amechaguliwa ni hapa ni Deputy Party Leader, huyu ni deputy wake Uhuru Muigai Kenyatta, na mimi Secretary General, na wengine ambao mtakuja kuwajua. Na pia tuko na wale ambao wanashikilia interim officials katika branches kama vile Richard na Sakwa na wale wengine wako, kwa sababu uchaguzi utakuja ili tuweze kuhakikisha kwamba tumepata kujua viongozi wetu katika nyadhifa zote ni akina nani.
Yangu ni kukuambia SG, tumekuwa tukizungumza na kupanga, na najua tumetamani sana kuja kufanya registration ya watu hapa mashinani. Mimi nimepigiwa simu nyingi, mimi nimefuatwa nyumbani, nimesimamishwa hata njiani. Watu wananikumbatia wanasema, mama, sisi tunataka kuandikishwa kwa chama cha Jubilee. Na nimewaambia msiwe na wasiwasi. Ndio hapo unaona red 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 iko hapa kila mahali. Na mimi nakuhakikishia kakangu, kuna mambo tumepanga. Na najua vijana wangu Mnyamwezi wako pale wanaelewa mimi nasema nini. Kule Mjambere, kule Kisauni, Magogoni, Mtopanga, Junda, Shanzu wako hapa. Mwakirunge. In fact tumechanganya viongozi wametoka sehemu zote, na najua ni hivyo imefanywa hapa na hivyo imefanywa pia kule Likoni, sub county zote.
We are going to paint Mombasa red. We are going to paint Kilifi red. We are going to paint Taita Taveta red. Nyinyi munajua Deputy Speaker wa Kilifi ni MCA wa kutoka Rabai wa Jubilee. The Deputy Speaker of Kilifi County. Ametoka niko ni wa chama cha Jubilee. So nawahakikishia, nimeona watu wananitumia picha suggestion ya ofisi, wanasema mama ofisi iwe hapa. Mama ofisi iwe hapa. Nawahakikishia tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Mombasa County zima. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Kilifi. Tunakuja kupandisha bendera za Jubilee Taita Taveta. Tutapandisha bendera za Jubilee Kwale. Tutapandisha bendera za Jubilee Lamu, Taita Taveta, Tana River. Kote huko tutapandisha bendera za Jubilee kwa sababu Mungu yuko nasi.
Kujipanga ni sisi, hii mashinani tuishike vizuri. Umeona mwamko mpya wa Gen Z sasa hivi. Hawa Gen Z hatuwezi kuignore hata tukitaka. Lazima tuwashikilie, tuzungumze nao vizuri so that tuhamasishe watu kama chairman alivyozungumza. Tuhamasishe watu, watu wapate kujisajili. Hii serikali yenye kutusumbua sasa hii ipate kwenda zake nyumbani. Na inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana. Kwa hivyo tufanyeni bidii jamaa. Kila umjuae, jirani yako, rafiki yako, umpendaye, ajiandikishe tupate kutoa hii serikali. Na hivi sisi tunaenda kwenye Eid al-Fitr Waislamu. Tuongeze maombi tafadhali. Kwa ajili nchi ipate kustawika, nchi ipatikane kuwa na amani, watu watengeze senti kama zamani, tupate wa viongozi waadilifu kama Uhuru Kenyatta. Leo mimi naweza kwenda kuzika Lamu, nikarudi nikaja nikalala zangu nyumbani. Barabara nywe mpaka huko. Naweza nikatoka hapa mpaka Marsabit na gari yangu ndogo ile ya 1 KCC na ikanifikisha Marsabit ikaniregesha. Hakuna msukosuko. Maendeleo tukuona. Mwenye mato haambiwi tazama jamaa. Jubilee ndio home. Jubilee ndio kusema. Ndio itakuwa kusema, na watu wengi hapa tunakwenda nao mbio, watu wanaelewa kuwa hii si chama mzaha. Ni chama ya watu waliostawika. Ni chama cha watu ambao hawayumbi yumbi. Sisi tumehongwa kila kitu, tumepewa chakula na senti lakini tumekataa.